Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo mimi nafikiri sikutakiwa kuzungumza chochote kwa sababu kwangu mimi leo ni siku ya furaha. Wapo waliodhihaki, wapo waliocheka, wapo waliojua hiki hakiwezekani, lakini ninafikiri hao wote waliotutakia mabaya Mungu amewaumbua, kwa sababu mazungumzo haya yamefikia mwisho. Fedha zitakazokuwa zinalipwa bilioni moja moja kila mwezi, maana yake kwa mwaka ni bilioni 12. Kwa miaka mitano, kwa hesabu za haraka haraka, ni bilioni 60. Ukijenga vituo vya afya vile vya milioni 500 500 kama vile vilivyojengwa, maana yake ni vituo vya afya 120. Ukijenga vya milioni 400 400, maana yake ni vituo vya afya 150. Sasa kwa mtu wa kawaida tu kupata vituo vya afya 150 vitakavyotumikia 150 vitakavyotumikia wazee 150, vituo viko pale ambapo kila kitu ni ukombozi wa hali ya juu. Kila kitu ni ukombozi wa hali ya juu. Kwa hiyo kitendo hiki kwangu mimi naona ni kitendo ambacho kimeshikwa mkono pia na Mwenyezi Mungu wetu. Lakini si hizo tu hela zitakazokuwa zinaingia, zile dividend zitakazokuwa zinapatikana kutokana na faida, kwa sababu katika kipindi cha nyuma tangu serikali Airtel imeundwa, nafikiri ikiwa na karibia miaka karibu 10 na ngapi, 19, 10 na ngapi, 10 na ngapi, hata dividend yoyote. Huo ndio ukweli. Miaka 19 yote ilikuwa inapita free. Sasa sitaki kulaumu kwamba katika miaka ile nyuma hapakuwepo wataalamu kama hawa walioshiriki kwenye mazungumzo. Ninasema ni historia. Tulikuwa na asilimia 40, lakini bado hatukupata hata senti 5. Miaka 19. Lakini pia tukabandikwa deni ambalo tulitakiwa tulilipe la bilioni 930, almost trilioni 1. Tumeingia mazungumzo kati ya Airtel na ninyi wa Tanzania wazalendo, mkifanya mazungumzo usiku na mchana, mkitumia elimu yenu mliopewa na Mwenyezi Mungu, mazungumzo yakafikia mahali mkakubaliana. Nawapongeza ninyi, nawapongeza sana Airtel. Nampongeza sana pia ndugu Sunil Mittal ali conduct business, kwamba ninyi wa Tanzania mnachokizungumza ni kweli. Sasa tunawaongezea share kutoka 40 mpaka 49. Lakini pia haya madeni ya bilioni 40, bilioni 930 tunayafuta. Lakini tena tutaanza kulipa bilioni moja moja kila mwezi kwa miaka 5. Lakini pia dividend tutaanza kuwalipa Faida tutakazokuwa tunazipata, lakini tena tunakuchangia dola milioni 1. Sikutaka hii dola milioni 1 ingie kwenye mfuko wangu. Ningeweza nikanyamaza nikamwambia weka kwenye akaunti yangu mahali fulani. Ndio viongozi wengi wanafanya. Nikasema hii hela itowe hadharani, ikajenge hospitali ya wananchi, ikawahudumia Watanzania pale makao makuu ya Dodoma. Kwa hiyo mimi kwa dhati kabisa kutoka moyoni ninashukuru sana. Nakushukuru sana Bwana Sunil Mittal na watendaji wako wote, lakini nawashukuru sana timu ya Profesa Kabudi. Ninafahamu ukishakuwa kiongozi na ukifanya mazuri katika nchi hii lazima utukanwe. Nilikuwa na watch yale ulikuwa unayapata bungeni, umetupa hasara nini nini. Unajua wanafikiri wengine kwamba ninakutayarisha kama rais rais hivi. Utatukanwa. Lakini nakwambia ukitukanwa kwa haki, Mungu atakusimamia na mimi nitakusimamia. Kwa hiyo nawapongeza sana hii timu sana. Mmeonyesha wazi kwamba Watanzania mnaweza. Ninyi ni wazalendo kweli. Hamkulipwa hata senti 5. Mmefanya kazi mpaka usiku na mchana. Siku nyingine hamkupata chakula mkaendelea kwenye mazungumzo, lakini masilahi makubwa ingia wala hazingii kwenye mfuko wa Magufuli, zinaenda kwa Mheshimiwa Filipo ndugu yake na Joe, ingia wala hazingii kwenye mfuko wa Magufuli, zinaenda kwa Mheshimiwa Filipo. Milioni 1 ambayo ni bilioni 2.2 something kutokana na exchange rate, muikabidhi kwa katibu mkuu anayehusika na kujenga hospitali ili akaanze kujenga hospitali pale eneo la Dodoma. Hospitali ya bilioni 2 kukusanya na zile za sherehe tulizozifuta na zingine zikipatikana, itakuwa hospitali kubwa itakayowahudumia Watanzania watakaokuwa wanakaa pale makao makuu na wapita njia. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Mittal, thank you very much for the good job. I can assure you the government will always remain committed on doing business with Airtel. Now everything is solved. The win-win situation is there. The formula is complete. So let us move forward. Na kweli unavyozungumza tuna 49% share. Unapokuwa na 49% share huwezi ukalinganisha na mashirika mengine ambayo huna share 49%. Inawezekana ni wakati umefika sasa mashirika mengine nayo Vodacom, Tigo, Zantel, Halotel mtupe share serikali kama walivyofanya Airtel. Kwa sababu kama ni umeeleza kwamba kuna kapending kadogo ambako kamebaki, nataka mkamalize kabla hakuna sababu ya kukaa tunasubiri subiri. Mimi kwa sasa hivi nimeshaletewa majina na Wizara ya Fedha. Yule wa upande wa Tanzania mnamuita technical wote wote. Yes, majina nimeshaletewa, yameshafaniziwa vetting na ameshapatikana, ni dokta mmoja.
Ana degree ya telecommunication engineering. Simtaji mimi, atatajwa huko. Mwenyekiti, nimeshaletewa majina. Mkishamaliza tu hata kesho mtakuwa mmeshapata. Hata wajumbe sikuhangaika kutafuta kwingine. Humu humu waliokuwa kwenye timu humu humu ndio watakuwa wajumbe. Kwa nini ukahangaike kuchambua mtu ambaye hakushika mpaka waishe? Na upande wa serikali hayawi hayawi yamekuwa. Kwa hiyo na Mungu awabariki sana kwenye kazi hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.